Didmus Barasa, wachana na Gachagua. Unataka kunipiga risasi, Gachagua atanizika. Okay, mimi kwa majina wananijua kama Hat, kijana wa Mlima Kenya, ambaye mimi nina support Gachagua maana ni kijana wetu, na mimi nasimama maana nimesikia mtu mwingine anajiita Didmus Barasa mwenye alipigwa makofi na Simba Arati akanyamazisha mdomo, tena ndo hii ameamka kuanza kutukana Gachagua, Deputy President Gachagua. Ninakwambia Didmus Barasa, wacha tukwambie, ukae ukijua Gachagua Deputy President pia yeye ni kiongozi kama wengine. Wewe ni MP tu, yeye ndo hii ni Deputy President. Unaamuka kupanua mdomo kutukana Gachagua na wewe ni MP wa huko kule Ushago. Jaribu kuja usimame hapa Nairobi. Tunakuambia ile kitu chenye kiko Didmus Barasa, hatukuogopi. Na mimi nakuambia Didmus Barasa, wachana na Gachagua. Matusi ambayo unasimama kuaddress Gachagua mbele ya watu, unaongea vile unataka. Wacha nikuambie Didmus Barasa, ile kitu chenye kiko, ukae ukijua uko na kashfa na unatembea saa hii, ingekuwa umeshanyongwa uko Kamiti, ingekuwa ulishapelekwa Kamiti ukanyongwa. Wewe yule ambaye alikushinda nomination ulikuja ukachukua uhai wake. Mimi ninakuambia Didmus Barasa, na sikuogopi. Ninakuambia kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, wachana na Gachagua, wachana na Gachagua. Sisi ni wanamlima na hatutakubali ati wewe uko unaenda kutukana Gachagua. Unatukana Gachagua kama nani? Unatukana Gachagua kama nani? Mimi nitasimama kwa ajili ya Gachagua na kama Mkikuyu kutoka Mlima Kenya.
Tusi kwa Kikuyu Dismas Mabasa.
We ndĩrakwĩra ũguo, ndĩrauga atĩa Didmus Barasa, we mũndũ mũkĩgu mũno, we mũndũ ng'ondu mũno, tigana na Gachagua. Gachagua nĩ mũtongoria, nĩ athuritwo nĩ Ngai, weke we thiĩ tũrakwĩra ũguo, nĩ ũkũigua kuma ũmũthĩ, tigana na Gachagua. Tunakwambia Didmus Barasa, wachana na Gachagua. Gachagua sio rika yako. Gachagua yeye ni mtu ako na heshima yake. Ukiona Gachagua kama amekuwa mpaka kwa mkutano ya vijana, Gachagua ni mtu anapenda vijana. Gachagua yule ambaye alimpatia jina Riggy G, saa hii alimpatia kazi nani, yeye ni kijana. Amekuwa kwa mkutano ya Bahati wakilonji Bahati Empire, akatoa 20 million. Nakuambia kutoka leo mimi kama mwanamlima, wachana na Gachagua na uachane na yeye. Hii mambo unataka kuanza kulete, wacha nikwambie, saa hii ungekuwa uko ndani, hata una aibu. Wewe endo ulecture Wetangula ndo uli nini kwa chama yake. Wachana na Gachagua. Si ati itakuwa ati unataka kusimama. Moja nikwambie, uende uangalie huyo wa class 2. Huyo wa class 2 ndo rika yako. Anaitwaje? Huyo Oscar Sudi ndo rika yako. Wachana na Gachagua. Mimi nakuambia, na kama unaona unataka kunipiga risasi, unataka kunipiga risasi, wacha nikuambie Didmus Barasa, kuja unipige risasi, Gachagua atanizika. Nimekuambia ukuje unipige risasi, Gachagua atanizika. Na namba yangu ndio hii 0791428523, 0791428523. Sikuogopi. Ninakuambia wachana na Gachagua. Hautakuwa unaenda ukisimama una address Gachagua. Wewe unaongea kwa Gachagua kama nani? Didmus Barasa, wacha tukuambie, usifikiri ati vile tumenyamaza tumesahau. Mimi nasema tu ni vile tu, lakini chenye kiko, ukiendelea na Gachagua hivyo, nakwambia my dear friend, atakupoteza. Utapotea wewe. Uko na tabia mbaya sana vile unaenda kutishatisha huko kina Silasi huko, unafikiri utatisha watu wa Mlima Kenya. Mlima Kenya tumesimama imara, na Mlima Kenya tumeamua ni Gachagua. Na tunakuambia Didmus Barasa, hiyo mdomo yako nyamazisha. Na usiponyamazisha tutakukujia sisi wenyewe. Wacha vile unajiita tuende uko na magoons. Sisi ndo tuko nao wabaya.
Na tunakwambia Didmus Barasa, hicho kidomo nyamazisha, wachana na Gachagua. Na hii ni kitu nakwambia, nimesimama kama mwana Mlima Kenya na nitatetea Gachagua, na Gachagua yeye ndo baba wa Mlima Kenya. Mkubali mkatae. Ile kitu tunasema, nimesikia ukipanua mdomo yako Didmus Barasa unasema ati Kindiki alishinda Gachagua, ati Gachagua alikuwa na kura moja. Wacha nikwambie bwana Didmus Barasa, wachana na Gachagua. Hata kama alikuwa na kura moja, hiyo ni yako. Sisi tunajua Gachagua ametosha kuwa deputy president, na ndio kwa maana yuko deputy president, na sasa hivi tunamtayarisha 2027. Hakuna mambo na bargaining. Tunataka Gachagua sasa apande ngazi ingine, aende akuwe rais wa Kenya. Haitakuwa hizi michezo zenye anaanza kuchezewa chezewa, mkakuja mkamnyang'anya, mkamnyima mpaka ndege. Sasa hii ameshanunua ndege yake. Sasa hii sisi Gachagua amejipanga, tunaweza enda mahali popote. Wache ile wakati mlikuwa mmemnyima ndege, sasa hii amenunua yake. Sasa hii Gachagua anasaidia. Wewe unasaidia nini? Kama sio kwenda kupigapiga tu mdomo huko mashambani. Kuja usimame Nairobi kama vile Sifuna alisimama Nairobi. Kuja usimame tuone kama wewe ni mwanaume. Wacha kwenda kutishatisha huko, unatishatisha kina Natembeya huko. Tunakuambia Didmus Barasa, tunakuangalia wewe. Uachane na kiongozi wetu ambaye ni Gachagua. Yeye ameteuliwa na anatosha. Na sisi tunasema tutasimama na Gachagua hata nini. Yeye ndo kiongozi mteule na yeye ndo kiongozi ambaye tunamjua. Hata Uhuru amekubali Gachagua, wewe ni nani? Raila amemkubali Gachagua, wewe ni nani? Na mimi ninaambia mpaka viongozi wa Central, ninasema hata kuna kiongozi mmoja anajiita Mejja Donk. Mejja Donk, nakuambia usipo support Gachagua, wewe nyumbani. Mofaya, ninawaambia. Ndindi Nyoro, ninawaambia. Kimani Ichung'wah, ambaye pia wewe unajaribu kupigana na Gachagua, ninakwambia usipo support Gachagua, wewe nyumbani. Mimi nasema kila kiongozi kutoka Central lazima tumheshimu Gachagua na tujue ni kiongozi ambaye amechaguliwa. Hatutaki mambo hii mchezo mchezo mnataka kuchezea kiongozi wetu. Hiyo tumesema saa hii kila kiongozi kutoka Central lazima tukae meza moja na Gachagua, maana Gachagua ndo anaenda kukomboa wanamlima, hakuna mtu mwingine. So mimi ninakwambia Didmus Barasa, na ikufikie, wachana na Gachagua. Wacha vile unajaribu kujibishana huko na kina Silasi. Wacha tukwambie, tumekasirika sana kama wanamlima Kenya. Tumekasirika sana kusikia tunasimama unaongea vibaya kwa Gachagua. Iwe mwisho na mwisho kabisa. Jaribu siku nyingine uone. Asante.